Kamata Mwizi tarehe 7.
Kamata Mwizi tarehe 7.
Ndio mtume. Kaka anasema alikuwa anadai shilingi milioni 4 kwa miaka 2, yeye na mke wake hawalipwi.
Ndio. Hawalipwi.
Ndio mtume.
Miaka miwili milioni 4 hailipwi.
Hailipwi mtume.
Ndio.
Baada ya Kamata Mwizi milioni 4 zote zimerejeshwa na amekuja na mke wake.
Zote.
Ndio. Mwamposa wewe,
Nini kimetokea?
Mwamposa wewe, we ni hatari.
Ni hatari. Kwa nini?
Nimekuja hapa, nimetoka Mbeya. Nimekuja tarehe 7 asubuhi ndo nikawa nimefika.
Ndio.
Kwa hiyo nikakaa hapa siku ya mkesha, tukakesha vizuri mpaka asubuhi saa 1.
Ndio.
Lakini pia nirudi nyuma kidogo. Hiyo hiyo siku ya mkesha nimeenda uwani nikaibiwa kwenye begi langu.
Kwenye begi lako uliacha begi.
Nikaibiwa, niliacha begi. Nikaibiwa nauli.
Aha.
Basi nimekuja nikafuata taratibu kwa viongozi wa hapa, lakini majibu niliyopewa nikaona pia ni mpango wa Mungu. Siku ya Jumapili sasa nikaandika ombi, Mungu niko hapa, nimeibiwa, naomba unifikishe Mbeya kirahisi.
Ndio.
Kweli Jumapili baada ya ibada nikaenda Mabibo kutafuta lori ili niweze kurudi Mbeya, ikashindikana. Nikaenda Mbezi pale Magufuli, nimekesha mle kama msafiri, lakini sina nauli. Saa 11 asubuhi nikaenda nikaoga, nikaenda kwenye mabasi ya Mbeya, La Rungwe Express, naomba nikaenda pale nikamweleza kondakta.
Ndio.
Kondakta akasema ngoja nikupeleke kwa ajenti. Ajenti akasema ngoja nikupeleke kwa ajenti mkuu.
Kwa ufupi tutuambie, eh?
Basi kwa hiyo nimeenda, nimesafiri kirahisi kwenda Mbeya, sijalipa hata 100, nimekula, nimeenda Mbeya, sijalipa hata nauli 100, nikapewa na hela ya kula.
Umeenda Mbeya.
Hilo likawa limepita.
Tuambie sasa kilichotokea.
Niko Morogoro narudi Mbeya, yule mtu akatuma ujumbe kwenye simu tunamdai kwamba leo itatoka.
Mlikuwa mnamdai.
Niko Morogoro hapo. Basi nikasema asante Mungu. Nikamtumia message mke wangu, bwana yule mtu kasema hivi. Akasema mshukuru. Nikamwambia nimeshamshukuru. Kesho yake nikamkumbusha, akasema uliona kimya? Nikamwambia ndio. Akasema saa 9 ifiki.
Saa 9 haifiki.
Saa 9 ifiki. Ni siku ya Jumanne hiyo. Mtumishi tayari.
Umeshalipwa.
Tayari. Na nimekuja na mke wangu nikasema twende tena.
Yuko wapi?
Maria mke wangu popote ulipo, nakupenda sana Maria.
Mwambie mpenzi wangu Maria, ni Maria. Njoo. Njoo hapa sasa na wewe hapa mbele. Njoo mbele.
Mtume, dada hapa kaka yake alipotea kwa muda wa miaka 10, lakini mama hapa mtoto wake alipotea kwa muda wa miaka 10.
Huyo dada kaka yake alipotea.
Dada kaka yake alipotea kwa muda wa miaka 10.
Na mtoto wa mama huyo
Miaka 10 wote walipotea. Lakini mara tu baada ya mkesha, kesho yake asubuhi walitafutwa mtume. Yaani huyu hapa kaka alipiga simu, alimpigia simu na mtoto wa mama naye alipiga simu kwa mama yake.
kaka yake alipiga simu. Wamesharudi.
Wamesharudi mtume.
Pigia Yesu makofi. Njoni hapa. Kamata mwizi kila mahali. Kuna watu unaona ndugu zako wamepotea, unafikiri ni kawaida, kumbe kuna mikono ya uharibifu.
Shuhuda ya mkesha wa Kamata Mwizi.
Aha.
Dada hapa alitafuta kazi kwa mwaka mmoja bila mafanikio.
Ndio. Mwaka mzima.
Ndiyo mtume.
Aha.
Lakini mara baada ya maombi siku ile ya mkesha mchana akapigiwa simu. Akaambiwa aende kazini.
Amepata kazi hajapata?
Amepata kazi tarehe 9 ameshaanza.
Pigia Yesu makofi mazuri. Nenda mkafanikiwe zaidi. Weka mikono hivi. Nenda mtafanikiwa zaidi. Jesus name. Pokea baraka. Uwe na amani. Pokea baraka. Pokea baraka.
Apostle, Kamata Mwizi kwa baba.
Kamata mwizi kwa nani?
Kwa huyu baba hapa mtume ni fundi ujenzi, lakini alikuwa hapati tenda.
Aha. Ndio. Ndio.
Baada ya Kamata Mwizi anasema amezidiwa na tenda.
Umezidiwa na tenda.
Ndiyo mtumishi, na nimefurahi.
Umefurahi. Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Mtume, dada hapa alikuwa anadai taasisi fulani kwa muda wa miaka 9, milioni 17.
Bila kulipwa. Milioni 17.
Ndiyo mtume, lakini mara baada ya mkesha ule wa Kamata Mwizi tayari wameanza kuingiziwa fedha zao kwenye akaunti.
Ndio. Tayari umeshaanza kuingiziwa
Mtume, madhabahu hii mambo yake sio ya kispoti spoti.
mambo yake.
Wameanza mambo ya aliyo madhabahu hii sio ya mchezo mchezo.
Ndio.
Wameanza kutuingizia pesa zetu tayari.
Tayari. Njoo. Nenda mkafanikiwe zaidi.
Apostle.
Sikiliza, watakutafuta kila mahali. Hebu sema kamata mwizi. Wangapi sasa huu mkesha ufanyike haraka tena? Majibu ni mamia kwa mamia, ni maelfu kwa maelfu, watu wamejibiwa.
Mtume, kuna muujiza wa kamata mwizi.
Nini imetokea? Aha.
Huyu binti hapa alikuwa na matatizo ya akili kwa miaka 10.
Matatizo ya akili miaka 10.
Miaka 10 na alikuwa hajitambui kabisa.
Aha.
Aliletwa siku ya mkesha na aliyekuwa mume wake, ndio ambaye alimwacha kwa sababu ya hayo matatizo.
Na aliyekuwa mume wake ndio
Lakini mara baada ya mkesha mwizi wake amekamatwa na binti sasa hivi anajitambua.
anajitambua, akili imerudi.
Anajitambua kabisa.
Pigia Yesu makofi. Huyo nani yake?
Huyu mama yake.
Mama, umefurahi?
Mimi ndio mama yake wa huyu mtoto.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Njoo naye hapa, njoo mtoto, njoo binti. Pigieni Yesu makofi mazuri. Nini kimetokea?
Apostle, dada hapa anasema aliachana na mume wake kwa mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Ndiyo mtume.
Aha.
Lakini baada ya kufika katika mkesha kamata mwizi, asubuhi yake mume wake akamtafuta.
Kamata mwizi, Mume wake asubuhi anamtafuta.
Ndiyo mtume.
Pigia Yesu makofi. Dada, umefurahi?
Nimefurahi sana.
Umesharudi?
Be?
Umesharudi kwake?
Nimemwambia siwezi kurudi kwako mpaka niende nikamshuhudie Mungu. Siwezi kumsahau Mungu alionitendea.
Alikuwa anakuambia njoo,
Aliniambia naomba uje, nikamwambia siwezi kukufata huko, lakini jana akanifata akaniambia naomba unisamee.
yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe jana.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Njoo hapa.
Kamata mwizi mtume.
Aha.
Mama hapa anasema kwa miezi 3 alikuwa anatokwa na damu mfululizo.
Miezi 3.
Ndio, na mabinti zake wawili wote walikuwa wanajisaidia kitandani.
Nini kimetokea?
Baada ya kamata mwizi wamepona na yeye damu imekatika.
Pigia Yesu makofi mazuri. Wewe unaona mama umefurahi?
Nimefurahi sana.
Njoo. Unaona mama anatoka damu, mabinti wanajisaidia kitandani. Tatizo kumbe lote limeshikwa na mwizi mmoja. Bwana amenituma kukusaidia. Kama kuna watu walituma kukufunga, nimetumwa kukufungua. Kwa jina, hebu sema kamata mwizi, kamata mwizi.
Miezi 8 alikuwa hapati hedhi, lakini mara tu baada ya mkesha ule aliweza kuona hedhi zake.
Ndio. Tayari ameona.
Lakini pia alikuwa na uvimbe, na mara baada ya mkesha ule alienda kucheki akakuta ule uvimbe hakuna tena.
Umeenda kucheki binti?
Ndiyo, nimeenda kucheki, hakuna uvimbe.
Hakuna uvimbe. Damu Pigia Yesu makofi.
Nimepata.
Njoo.
Apostle,
Haya ya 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 ya. Tuambie.
mkesha kamata mwizi man umerudisha familia iliyopotea kwa miaka 7.
Ndio. Familia ilipotea miaka 7.
Miaka 7 ilimwacha baba.
Baba alimwacha familia yote.
Oh, ndio Apostle. Ndio Apostle.
Tuambie.
Mama aliondoka na watoto akamwacha baba kwa miaka 7.
Kamwacha baba miaka 7.
Ndio Apostle.
Aha.
Mara baada ya mkesha kamata mwizi man, wakampigia simu na wameshakutana.
Aha. Wenyewe wamesharudi.
Ndio Apostle. Ndio Apostle.
Baba umefurahi?
Nimefurahi sana.
Wako wapi?
Wako mji Arusha.
Wamesharudi.
Wamesharudi, mawasiliano yamerudi, tuko pamoja kabisa.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Apostle, mama hapa anasema watoto wake walikuwa na nyama za pua.
Ah. Nani?
Mama hapa walikuwa wana nyama za pua.
Watoto nyama za pua.
Ndiyo mtume, kwa miaka 6.
Aha.
Ilikuwa mwezi wa 6 akafanyiwa operation ya watoto.
Ndio.
Lakini akasema siendi mpaka nihudhurie kamata mwizi.
Aha.
Baada ya kufika hapa amerudi watoto nyumbani kwenda kupima, hakuna tena nyama za pua.
Hakuna nyama za pua tena.
Na nyama za pua.
Watoto wangapi?
Mapacha wawili.
Piga
Fanya biashara ambao wamefunguliwa kiuchumi.
wanne.
Wanne hawa. Mama hapa ni mama ntilie.
Wako wapi? Ndio.
Alikuwa hauzi kabisa katika biashara yake, sasa hivi anauza paka 100,000 kwa siku.
Kwa siku. Mama, ulikuwa unauza shilingi ngapi?
Ndio mtume.
Shilingi 10,000 tu.
Ukiuza 10,000
Nayo 10,000 yenyewe ya kubahatisha mpaka usiku saa 8 za usiku ndio nimeuza.
ndio umeuza. Baada ya kutoka kwenye mkesha,
Lakini baada ya mkesha huo tena nikesha nikiwa nyumbani kama kwenye TV.
ulikesha kwenye TV?
Na TV yenyewe ilikuwa imezimika, umeme ukakata.
Umeme ukakata.
Nikamwambia Mungu, yale atakayoongea mtume kwa na mimi napokea. Nataka Mungu anitendee.
Ndio.
Baada ya hapo biashara ikabadilika. Ninauza sana mpaka nazidiwa na wateja.
Mpaka 100,000.
100,000.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kutoka 10,000. Kila makufuli aliyokufungia yameharibiwa in Jesus name. Njoo hapa. Mwingine.
Mama huyu naye alikuwa na biashara ya kuku, ilikuwa haifanyi vizuri kabisa, lakini ya kuku ndio, lakini baada ya kamata mwizi sasa hivi biashara yake iko vizuri.
Biashara kuku haifanyi vizuri kabisa. Umefunguliwa.
Ndio mtume.
Umefurahi.
Nimefurahi sana. Mtume, madhabahu hii ni kiboko, yeye mwenyewe ni kiboko.
Pigia Yesu. Pigia Yesu makofi. Njoo. Haya, mwingine haraka haraka.
Mama hapa pamoja na mama wote ni mama ntilie, huyu ana hoteli yake na mama ntilie hapa. Mama alikuwa hauzi kabisa, lakini sasa hivi paka kilo 7, lakini mama naye hapa paka kilo 8 anauza mara.
Walikuwa wanauza kilo ngapi?
Walikuwa hawauzi kabisa na walikuwa hawaoni pia zile fedha.
Yaani hauzi hata sahani moja.
Walikuwa hawauzi.
Mama, ulikuwa unashindwa kuuza?
Yaani nilikuwa napika kilo 5 na nikiuza nikimaliza hela haionekani, ila baada ya mkesha haionekani, ila baada ya mkesha sasa hivi napika kilo 7 na ugali na anamaliza.
Yaani hata ukiuza ukimaliza hela haionekani.
Mtume, nimezidiwa na wateja na anaiona mauzo mpaka 70,000.
Na faida unaiona. Pigia Yesu makofi. Mwingine
Apostle, dada hapa anasema alikuwa anakula unga, ndiyo wa kusongea ugali, ndiyo mtume, mbichi.
alikuwa anakula unga. Aha, mbichi. Aha.
Anasema kwa siku anaweza akamaliza robo, ndiyo, lakini baada ya kamata mwizi kiu ya kula unga imekata.
Robo. Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Huyu kwa muda wa miaka 2 mume wake alimkimbia, lakini mara baada ya mkesha ule wa 77 mume wake alirejea kesho yake.
Ndio. Kesho yake pigia Yesu makofi.
Ndio mtume.
Njoo hapa.
Mtume, dada huyu kwa miaka 3 alikuwa anatamani kuongezewa mshahara, lakini mara baada ya mkesha ameongezewa mshahara.
Sema kwamba alikuwa na deni la miaka 6, na deni la miaka 6, ndiyo mtume.
Alikuwa deni. Aha.
Baada ya kuja kamata mwizi amelipiwa deni kirahisi na mkwe wake.
Umemaliza deni. Pigia Yesu makofi.
Mtume, kuna taarifa hapa.
Ndio.
Huyu mama kwa mwaka mmoja alikuwa haoni siku zake kabisa, mwaka mzima.
Mwaka mzima. Aha.
Lakini mara baada ya mkesha akamata mwizi, mama asubuhi aliona siku zake. Lakini pia alikuwa na kijana ambaye kwa miaka 11 alikuwa anaanguka kifafa.
Ndio.
Lakini baada ya mkesha pia huyo kijana hajaanguka tena mpaka leo.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Mtume, kuna muujiza pia hapa, kuna muujiza. Dada huyu alipopata tu ujauzito mume wake alimkimbia,
Alipata mimba tu mwanaume akakimbia.
akamkimbia.
Kwa haraka tuambie.
Yes, alimkimbia. Mara baada ya kumkimbia, mkesha akamata mwizi men, akapigiwa simu na mume wake akamwambia na kutumia pesa uanze biashara.
Aha. Mume wake yule yule. Umefurahi binti?
Ndiyo.
Pigia Yesu makofi. Tenda.
Baada ya mkesha akamata mwizi, ameambiwa kesho akafate mkataba wa kazi.
Pigia Yesu makofi.
Apostle, muujiza mwingine tena hapa.
Aha.
Dada anasema yeye na mume wake wote umeme ulikata.
Wote mume wake na yeye umeme ulikatika.
Ndiyo, kwa mwaka mzima.
Aha.
Anasema mara baada ya ule mkesha umeme umerudi kwa wote wawili na saizi.
Yaani na wewe umeme ulikatika na mume wako.
Ndiyo mtume.
Wote umerudi.
Ndiyo mtume.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Apostle, muujiza hapa.
Ndio.
Kaka anasema kwa miaka 3 alikuwa akipata tenda, miaka 3 akipata tenda wanachukua watu zimerudi.
Miaka mitatu. Zimerudi. Pigia Yesu makofi. Naamuru tenda zako zirudi kila mahali in Jesus name. Naomba tuendelee na huyu hapa pia tuwasaidie walio mbele. Yesu makofi.
Mtume, mkesha akamata mwizi, mama amekamata mwizi wake ambaye alikuwa hataki kumrudishia mali zake.
Aha. Mali zake.
Kwa miezi 3 mama alikuwa anadai gunia za alizeti 40.
Ndio.
Huyo mtu alikuwa anamdai kila siku, alikuwa anamzungusha gunia za alizeti 40.
Junia za alizeti 40. Ndio.
Lakini mara baada ya mkesha wakamata mwizi, asubuhi yake yule aliyekuwa anamdai alimpigia simu akamwambia aje achukue.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, muujiza wa kamata mwizi.
Aha.
Dada anasema mwaka mmoja na miezi 6 alikuwa haoni siku zake.
Alikuwa haoni siku zake.
Mwaka mmoja na miezi 6.
Ndio.
Baada ya kamata mwizi usiku ule ule akaona siku zake.
Usiku ule ule.
Ndiyo mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mtume, kuna muujiza mwingine.
Aha.
Mama hapa anasema alikuja kwenye mkesha ule wakamata mwizi, akachukua ule udongo na mafuta ya upako, akaenda kunyunyuzia kwenye nyumba yake yote.
Ndio. Ndio. Aha.
Baada ya siku 2 amekuta ngozi ya mbuzi imefungwa na kitambaa chekundu kwenye mlango wake, na yeye alikuwa anasumbuliwa na tatizo la tumbo.
Ndio. Aha. Aha. Sasa
Sasa hivi amepona, na mtoto wake alikuwa na bawasili, bawasili imepona kabisa.
pigia Yesu makofi. Njoo. Kila kitu cha giza kinaharibiwa katika familia yako, kinaharibiwa katika nyumba yako. Inua mikono juu, sema kamata mwizi kila mahali. Mama, ndio ngozi hii. Umepona?
Anasumbuliwa na bawasiri. Sasa hivi mwanangu amepona, alikuwa anashiriki mambo ya waganga. Sasa hivi yeye mtoto wangu kabisa wa kuzaa, na mtoto mmoja tu.
Mtoto wako.
Na sasa hivi yuko hapa, sasa hivi ameshaipenda, sasa hivi hapa anashiriki dini na ana mafanikio makubwa, ana ushuhuda wa kutaka kutoa ushuhuda na yuko pale.
Tulikuwa tumalize haraka.
Apostle,
Nini kimetokea?
mama hapa anasema mume wake aliondoka nyumbani kwa miezi 5.
Hakuwa anaonekana.
Alikuwa haonekani na alikuwa pia na madeni kila mahali.
Ndio.
Baada ya kamata mwizi, paka alitokea nyumbani, na baada ya kumwagia maji ya upako paka akafa na mume akarudi.
Aha.
Na sasa hivi ameanza kufanya rejesho kila siku.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa mama. Tuletee huyo paka tumuone.
Apostle, dada hapa kwa muda wa miaka 3 alikuwa anauza kiwanja na kiwanja kilikuwa hakiuziki.
Ndio. Aha.
Lakini mara baada ya mkesha wa Kamata Mwizi, kiwanja kimeuzika na alikuwa haelewani na familia yake kabisa.
Ndio.
Lakini mara baada ya huo mkesha, sasa hivi wanaelewana na familia yake na wanamwambia harudi nyumbani.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Apostle, mama hapa anasema kwa miaka 3 ndani ya ndoa mume wake alikuwa hamhudumii kabisa kwa chochote kile.
Ndio. Miaka 3.
Miaka 3 ndani ya ndoa, Apostle.
Ndio.
Baada ya mkesha kamata mwizi, walikuta karatasi zimeandikwa majina yake na watoto wake wawili, jina la kwake, la mume wake na watoto wake wawili chini ya kitanda chake.
Chini ya kitanda.
Chini ya kitanda.
Baada ya hapo,
Tangu hapo mume wake anamhudumia ipasavyo, Apostle.
pigia Yesu makofi mazuri. Wewe unaona ni mume wako, kumbe kuna jambazi limefanya kitu. Wewe unaona huyu ni mke wangu ananikosea, kumbe kuna jambazi liko nyuma ya hicho kitu. Yesu amenituma kukufungua. Kwa jina, naomba endelea pale.
Mtume, dada hapa kwa muda wa miaka 20 walikuwa hawaelewani na kaka yake, lakini mara baada ya mkesha wa Kamata Mwizi, kaka yake alimpigia simu kesho yake asubuhi, na kwa mara ya kwanza aliweza kuja Dar es Salaam kwa mara ya kwanza kabisa.
Wewe na amani. Naomba hizo karatasi. Wewe unaona ni mume wake ana shida. Kumbe chini ya uvungu watu wamechora haya. Wameandika majina yao. Na unajua yote ni matatu, lakini yameandikwa vile vile. Yamechorwa vile vile yote matatu. Chini ya uvungu. Kuanzia leo kila walichokuwekea popote chumbani au nje, kinyume cha familia yako na wewe, kimeharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Haya, unafanya nini? Kila roho chafu. Mlikuwa mnafanya nini? Mlikuwa mnafanya nini? Leo umeharibiwa. 1, 2, 3. Piga Yesu makofi mazuri.
Apostle, kamata mwizi kwa dada hapa.
Nini kimetokea?
Anasema alidhulumiwa kiwanja chake na alikuwa tayari ameanza kujenga.
Kiwanja chake alikuwa tayari ameanza kujenga.
Ndio mtume, lakini baada ya kamata mwizi amerejeshiwa kiwanja chake.
Tayari.
Tayari.
Pigia Yesu.
Tokea Kilombero alikesha tarehe 7 akiwa nyumbani.
Ndio.
Lakini alikuwa anasumbuliwa na tatizo la kunywa pombe tangu akiwa mdogo.
Kunywa pombe tangu mdogo.
Tangu mdogo.
Nini kimetokea?
Mara baada ya ule mkesha wa Kamata Mwizi tarehe 7, baba ameacha pombe tangu tarehe 8.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo.
Apostle, dada hapa alikuwa na tatizo la kiuchumi.
Ndio.
Kwenye biashara yake alikuwa anauza 20,000 kwa siku.
Aha.
Lakini mara baada ya mkesha wa Kamata Mwizi, kesho yake akaanza kuuza 70,000 na anakwambia mpaka sasa anauza laki laki na kuendelea.
Ndio. Alikuwa anauza elfu ngapi?
20,000.
Mama, anasema usiku walikuwa hawalali kwa sababu ya panya.
Ndio. Ndio, baada ya mkesha.
Baada ya kamata mwizi wamekuta panya kitandani amekufa na mpaka leo analala vizuri.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mtume, kamata mwizi kwa dada hapa.
Aha.
Dada alikuwa anafanya biashara ya mchele na dukani kwake, mara baada ya mkesha ule alikuta paka amekufa pale dukani.
Aha.
Na mara baada ya paka huyo kufa, sasa hivi biashara yake iko vizuri. Mara kwanza alikuwa anauza kilo 5 tu kwa siku, lakini sasa hivi paka kilo 50 kwa siku.
Baada ya mkesha alikuta nini?
Paka amekufa pale dukani kwake.
Dukani alikuwa anauza shilingi ngapi?
Alikuwa anauza kilo 5 kwa siku.
Kilo 5 tu.
Kilo 5 tu, lakini sasa hivi anauza mpaka kilo 50 kwa siku mtume.
Nini kimetokea? Anauza kilo 50 kwa siku.
Ndio mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri. Una picha huyo paka? Leta hiyo picha.
Ndio anayo.
Leta hiyo picha.
Apostle, mama kutoka Uganda anasema alikuwa haoni macho yake.
Ndio. Ametoka Uganda.
Ndio mtume, lakini alijiunganisha akiwa Uganda kupitia Arise and Shine TV.
Alikuwa haoni.
Ndio mtume.
Aha.
Baada ya upako amepokea kuona.
Baada ya upako anaona sasa.
Ndio mtume. Anaona na anasema kuna kijana wake alikuwa amekataliwa kabisa na familia.
Aha.
Lakini baada ya kumuinua kupitia Kamata Mwizi, kijana wake amekubalika na tayari yuko nyumbani.
Pigia Yesu makofi. Njoo mama hapa.
Apostle, dada hapo alikuwa na tatizo la kiuchumi yeye na mumewe.
Ndio. Aha.
Lakini alikuja akajiunganisha kwa sababu ya mumewe ili apate kazi kwenye mkesha Kamata Mwizi.
Ndio.
Mara baada ya kutoka kwenye mkesha, anakwambia Jumamosi yake mumewe akaitwa kazini.
Aliitwa kazini.
Ndio Apostle.
Umefurahi?
Nimefurahi.
Kimbia hapa, pigia Yesu makofi. Watu waliopata kazi, waliofunguliwa kwenye mkesha huo sio kawaida, ni miujiza kupita kawaida, ni mkono wa Mungu unaotenda.
That have found jobs and are delivered are so many. There are miracles beyond. It is the hand of the Lord that is working.
Kwa binadamu hiyo sio kawaida hata kidogo.
For human beings, it is not normal at all.
Nataka nikwambie milango imefunguka na Bwana amekufungua.
I want to tell you the doors are open and the Lord has delivered you.
Mama, ulikuwa uone? Macho alikuwa haoni. Ni nani?
Yangu.
Msichana wako alikuwa haoni, kipofu kabisa.
Kabisa.
Akafuatilia TV kutoka wapi?
Kutoka Uganda.
Akiwa Uganda.
Yes, Northern.
Sasa na sasa hivi anaona.
Northern Uganda. Anaangalia vizuri kabisa.
Pigia Yesu makofi. Kwa wakati alikuwa haoni kwenye TV, alikuwa anasikiliza tu.
Mimi mwenyewe ndio nilikuwa mimi nasikiliza.
Unasikiliza, unamwambia yeye.
Yeah.
Naye amepona sasa.
Kabisa.
Baba, asante kuiponya. Amen. Haya, paka yuko wapi? Ulimkuta dukani?
Ndio.
Ulimkuta amekufa dukani?
Amekufa ananuka kama vile ana mwezi.
Amekufa ananuka kama mwezi. Kwa siku moja tu.
Yaani Kwa siku moja.
Na hapa kwenye amekaa juu alikuwa anafanya nini hapa?
Yaani alikuwa chini lakini vijana wakamweka hapo.
Alifia hapo chini ya duka.
Chini ya duka.
Mnaweza mkaona pale kwa watu mnaoangalia kwenye TV. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea baraka Jesus name. Pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka. Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Na wewe pokea pale ulipo kwa jina la Yesu.
Receive wherever you are in Jesus' name.
Tumalizie haraka.
Apostle, kaka hapa alikuwa anatafuta kazi kwa miaka 4.
Ndio.
Mara baada ya kuja kwenye mkesha Kamata Mwizi Man, kesho yake akapigiwa simu na akaenda kuanza kazi.
Tayari amepata.
Ndio Apostle.
Umefurahi kijana?
Ndio, nimefurahi.
Nani amekutendea?
Mungu.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Haraka.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Aha.
Huyu dada kuanzia 2014 alipata tatizo la kuanguka kifafa ghafla.
Toka 2014.
Toka 2014 na alizaliwa mzima kabisa.
Kwa hiyo ameanguka kifafa kama miaka 9 sasa.
Miaka 9 sasa.
Aha.
Lakini mara baada ya mkesha ule wa Kamata Mwizi, hajaanguka tena.
Ndio.
Alikuwa anaanguka mara 6 kwa siku.
Kwa siku.
Kwa siku moja.
Ulikuja kwenye mkesha?
Nilikuja kwenye mkesha ule Kamata Mwizi.
Nani alikuleta?
Nilikuja na rafiki yangu anaitwa Riziki ambaye nilimuomba Mungu anisaidie nipate kazi, ndo nimefikia kwake, sema siku ya leo hajafika.
Ulikuwa unaanguka mara 6 kwa siku.
Kwa siku.
Baada ya mkesha?
Baada ya mkesha hapa ile nimerudi nyumbani mpaka hivi leo.
Mpaka leo
niko vizuri, namshukuru Mungu.
Njoo. Pigia Yesu makofi mazuri. Binti kama huyu utakuta kifafa kimepiga maisha yake kwa muda mrefu.
A young woman had epilepsy.
Kimeharibu future yake. Lakini sasa kila kitu chake kinarudi katika jina la Yesu Kristo.
Everything that belongs to her is
Na waliocheza na yeye lazima walipe mara.
Katika inuka na chako nimeinuka na nimekuwa mtu mpya na Nimepona na imani nimepona, na namshukuru huyo aliyenileta rafiki yangu anaitwa Riziki.
Umepona.
Sema siku ya leo.
Pigia Yesu makofi mazuri. Binti, utukufu kwa Mungu aliyekuponya. Nenda ukafurahi maisha yako. Na amuru wote waliokuwa wamechukua maisha yako walipe mara 7 zaidi. Nenda ukafanikiwe. Umefurahi? Nenda ukastawi zaidi na zaidi katika maisha yako in Jesus name. Amen.